Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lingine lenye kumfanya mtoto wako awe atainukia malezi mazuri ni wakati anapokuwa amefikisha siku ya saba umchinjie hakika. Kwanza kabla ya hakika ni ufahamu wa kwamba mtoto yoyote anapozaliwa hutoka katika tumbo la mamake yualia. Je, wajua sababu ya kulia mtoto wako wakati anapozaliwa? Kuna sababu mbili. Kuna sababu ya ndani ambayo Mtume ameieleza na kuna sababu ya dhahiri ambayo kwamba imeelezwa na madaktari. Sababu ya ndani ni kwamba Mtume asema, ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shaitan fayastahilla sarikhan. Mtoto yoyote anayezaliwa, wakati anapozaliwa shetani humbana kidole chake, humfinya kidole chake, ndio yuwatokeza au anazaliwa hali ya kuwa analia. Ndio sababu ya ndani ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza. Sababu gani shetani kumfinya mtoto kama yule? Ni kwamba amwambie karibu tupambane sasa. Na sababu ya nje ni kwamba madaktari humchukua yule mtoto, humpiga piga ili wafahamu ya kwamba amezaliwa hali ya kuwa hai, humsukasuka kichwa chini ili damu ingie kwenye ubongo, mapafu yafunguke ili aweze kutoa pumzi vizuri. Na mtoto hulia ya kwamba akifahamu ametoka katika marhala ya uzao amekuja marhala mengine, yuaona mambo kama ya ajabu. Kwa ufupi, haya ni marhala ya batin na marhala ya dhahiri. La batin ndilo ambalo kwamba lenye kutupelekea tumchinjie mtoto wetu hakika, kwa sababu mtoto yoyote anapozaliwa murtahinun biaqiqatihi, huwa amehifadhiwa na ile hakika yake. Hakika ile humuhifadhi na matendo ya shetani. Hakika ile ni kwamba huwa ni sababu ya yule mtoto kuwashufaia wazazi wake siku ya Kiyama atakapokufa akiwa ni hali ya kuwa yeye ni mtoto. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na uwezo, wanazuoni wamefanyia istihbab ya kwamba mtoto achinjiwe hakika. Man ahabba an yunsaka an waladihi falyaf'al, lilghulami shatani mukafaatani walilmar'a walilbinti shatun waliljariya shatun. Mvulana huchinjiwa mbuzi wawili, msichana mmoja, na yule mtoto wa kijakazi mbuzi mmoja. Ni maana ya kwamba utakuwa umehifadhi mwanao na vitimbi vya kishetani, utakuwa umempatia mwanao sababu atakapokuwa amekufa ni mtoto aende kutakia shufaa mbele ya Allah. Kwa hivyo shetani anafanya kazi kwa watoto wetu, ndio maana anapozaliwa yuamfinya ili kumuonyesha kwamba yeye yuko tayari kupambana na yeye, na tutakuwa tumehifadhi mtoto kama yule wakati tunapomchinjia hakika. Ikiwa una uwezo, mchinjie mwana hakika, kwa sababu ni sunna Bwana Mtume amewekeza, na ni sunna ya kumhifadhi mtoto wako na hali yoyote ambayo kwamba isiyoridhisha kwake yeye. Asadallahu awqatakum, ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.